Linaanza kutuonyesha mwamba fulani anaitwa Donald anafika nyumbani kwa kina Gina. Gina anamfungulia mlango. Baada ya kugundua ni Donald, anammwagia povu, anamwambia, "Sikiliza, nimekwisha kukukataa wewe na zawadi zako. Umekuja hapa kufanya nini?" Donald anasema, "Mimi hata sijaja kwako, mimi nimekuja kwa Bella." Mara Bella anatokezea, wawili hao wanakumbatiana. Gina anaona aibu na wivu na kisha anaamua kujichenga. Donald anampa zawadi Bella. Bella anazichukua zawadi na kisha anamkumbatia tena Donald. Wawili hawa inaonekana ni wapenzi. Okay, siku chache baadaye Gina akamfuata Bella, akataka kuongea naye, ila Bella akawa hajali, akamnyang'anya remote, akawa anamwambia, "Sikiliza Bella, kaa mbali na Donald. Donald ni mwanaume wangu, umemchukua kutoka kwangu, tafadhali achana naye kabisa." Bella akasema, "Sikiliza dada Gina, ninaona ni kama unaota. Wewe ulimkataa Donald, achana naye kabisa, huyo ni wa kwangu." Basi bidada akaamua kukaa hapa, lakini Gina akamnyang'anya remote, akamwambia, "Sikiliza, kaa mbali na Donald wangu." Je, kuna story gani nyuma ya hii movie? Okay, tuanze. Mzigo unaanzia katika supermarket moja. Kuna mwamba fulani anaitwa Donald, alikuwa akiongea na Gina, anamwambia, "Habari, mimi ninaitwa Donald, wewe unaitwa nani?" Gina akawa anasema, "Nikusaidie nini?" Mara akawa amedondosha kitu. Donald akawa anamsaidia, lakini Gina akakataa. Donald akawa anasema, "Tafadhali, ninaweza nikapata hata namba yako?" Wakati huo Bella alikuwa akiwachungulia tu kwa mbali. Gina akaamua kumumwagia povu Donald, akamwambia, "Sikiliza, wewe kila mwanamke unayemwona kwenye hii supermarket unamfuata na kumwomba namba. Hiyo tabia yako ni mbaya, tena kaa mbali na mimi." Gina akakasirika, kisha akampitia Bella, wakaamua kusepa. Donald akabaki hapa kama mwanaume aliyeliwa na manyigu tu. Okay, siku chache baadaye Gina alikuwa na mpenzi wake anaitwa Mark. Mark alikuwa akimwaga sela hapa, anamwambia, "Sikiliza Gina, wewe ndio faraja ya moyo wangu, wewe ndio malkia katika penzi letu. Tafadhali ninaomba ufanyike kuwa faraja katika mahusiano haya. Ninaomba leo nikuvishe pete. Ninaomba tafadhali, niko chini ya miguu yako." Basi Mark akawa amepiga magoti hapa. Wakati anafanya hayo yote, wafanyakazi wa hapa walikuwa wakishangilia, wanasema, "Kubali, kubali." Gina kulingana na ule mshtuko akawa amepata kifafa hapa, akawa ameanguka chini. Mark akawa anaomba msaada, anasema, "Jamani, msaada, msaada jamani." Basi bana akawa amepata msaada hapa. Masaa machache baadaye Gina alikuwa amefika nyumbani na familia yake. Mama yake akawa anamfariji, anamwambia, "Sikiliza Gina, huo ugonjwa wako utaisha na utakuja kupata mwanamume ambaye atakupenda kabisa." Lakini Gina akawa anasema, "Hakuna mama, hakuna, haiwezekani. Ni mwanaume gani anaweza kuishi na mwanamke kama mimi?" Mama yake akawa anamfariji, anamwambia, "Sikiliza, hata Maki atarudi." Lakini Gina akasema, "Mama, vaa viatu vya Maki, ungekuwa wewe ndo Maki, ungerudi kwangu kweli?" Mama yake akakosa jibu hapa. Lakini baadaye kidogo Bella alikuwa ameenda kuchukua maji, akawa amefika hapa, akamwambia, "Tafadhali Gina, kunywa maji upumzike." Wakati Gina anakunywa maji, wakawa wanaendelea kumfariji, lakini Gina akakasirika, moyo ukawa unauma, akaamua kusepa. Baada ya kusepa hapa, wakabaki wanamwambia, "Tafadhali Gina, awe atakwisha mbona, tafadhali tulia kipenzi." Okay, mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Gina. Watu hapa wanaimba happy birthday to you, happy birthday to you. Basi bana, muda wa kukata keki ukafika, wakamwambia Gina, "Chukua kisu ukate keki." Basi Gina akachukua kisu akawa amekata keki, lakini wakati anashangilia ile hali yake ikawa imemrudia, akawa ameanguka chini hapa, akawa anatetemeka kama kuku aliyekatwa shingo. Basi bana, mama yake akawa anaomba msaada, akaja Bella akawa amekimbia nje kuomba msaada wa majirani, na mama akabaki hapa akawa amemshikilia hapa Gina. Hii hali kimshika ni hatari sana. Okay, masaa yalikatika, asubuhi ikafika. Gina anashangaa mfanyakazi wa ndani yuko chumbani kwake. Akamuuliza, "Unataka kufanya nini?" Bidada akaja hapa akasema, "Nimeambiwa nije nikuogeshe." Lakini Gina hajapenda hili, akawa anasema, "Yaani uniogeshe kama mtoto?" Akawa anashika mpaka kichwa, anasema, "Emu ondoka, nitajiogesha mimi mwenyewe." Basi bana, huyu mfanyakazi akawa ameondoka. Yeye mwenyewe akaamka, akaamua kuelekea huko huko ndani. Basi huyu mfanyakazi kufika huku jikoni, akaulizwa, "Umemwogesha?" Lakini akasema, "Hapana, amenifukuza." Mara huyo hapo Gina akafika, akasema, "Mama, nini unakifanya?" Mama akasema, "Shikamoo bibie." Akasema, "Ah, samani mama, shikamoo. Lakini mama, mbona unafanya hivi? Yaani unataka kunifanya kama mtoto? Mimi wa kuogeshwa huyu? Mimi wa kuogeshwa mama, kweli serious? Sijapenda kabisa." Bidada akamwagia povu mama yake na kisha kaamua kusepa. Okay, tunatupwa mida ya jioni. Gina alikuwa amejiandaa kwa ajili ya kwenda jogging, yaani kukimbia kimbia kufanya mazoezi. Mama yake akawa amekataa, akasema, "Sikiliza Gina, wewe bado hali yako ni mbaya." Gina akasema, "Mama, mbona mimi niko vizuri?" Mama akasema, "Ehe, mfano hali yako ikikukuta huko huko utafanyaje?" Gina akawa amekosa majibu, lakini mama akaamua kumuita Bella. Akamuita, "Bella, we Bella, njoo hapa. Ehe, fanya kujiandaa uende huko na Gina, nenda kwenye mazoezi na Gina." Basi bana, mida ikafika, akawa anafanya mazoezi. Gina akawa anakimbia sana. Bella akawa analalamika, anasema, "Sikiliza, unakimbia sana bana." Gina akawa anasema, "Ehe, kati yangu mimi na wewe nani mgonjwa sasa? Yaani kidogo tu hapa umechoka. Mimi ninaondoka bana." Kisha Gina akaamua kusepa. Bidada akabaki tu hapa analalamika, anasema, "Oi Gina, unaniacha."
Hatua kama tatu, mara ghafla binivu Donald akawa yuko anasalimiana na Bella, anamuuliza maswali madogo madogo, kisha Bella akawa anamjibu, lakini Gina akawa amemuona Donald yuko anaongea na Bella, akaamua kurudi. Gina pamoja na Donald hawapikiki chungu kimoja. Gina akawa anauliza, ehe, unafanya nini na mdogo wangu? Bella akawauliza, ehe, kwani nyewe mnafahamiana? Gina akawahi kusema hata hatufahamiani. Donald akasema tunafahamiana. Bella akasema unaonaje kama siku moja ukaja tukapata dina pamoja, mama atapenda. Gina akawa anakataa, lakini mshikaji akasema wala hata hamna shida. Basi Bella akawa ametoa namba ya simu kwa mshikaji, akawa amemwambia andika hapa. Donald akawa ameandika namba ya simu. Halafu hapa Bella akawa anamwelekeza, anamwambia yani kwetu ni hapo tu karibu, yani hapo tu ukikata kidogo unafika. Gina akawa anamkataza Donald asije kuthubutu kwenda nyumbani kwao. Basi wakaamua kujichenga, mwamba akabaki hapa tu. Okay, sawa, mzigo unatutupa mpaka dakika chache baadaye. Gina alikuwa akimfokea sana Bella, anamwambia sikiliza Bella, mtu mfahamu, umeonana naye tu, unamwonyesha kwetu, unamkaribisha mpaka dina. Mama kafika hapa, Gina akawa anasema sikiliza mama, Bella amemkaribisha mtu ambaye hata tumfahamu. Lakini Bella akasema sikiliza mama, ni kwamba Donald anafahamiana na Gina, sema namkataa tu. Basi Gina akawa anakataa hapa, lakini mama akasema kwani kuna ubaya gani kumkaribisha mtu dina? Gina akawa anasema mama, hatuwezi tukakaribisha kila mtu ambaye hatumfahamu. Bella akasema mama, tunamfahamu bana, tunamfahamu ni Donald. Basi bana, Gina akiwa hapa akawa amekasirika. Bella akaamua kujichenga, Gina naye akawa amesepa. Mama kabaki hapa yuko anastaajabu tu ya Musa. Okay, sawa. Siku chache baadaye Donald akaamua kwenda nyumbani kwa kina Gina. Kufika hapa Gina ndio akaenda kufungua mlango. Akafika akastaajabu, akasema nini? Mbona wewe mwanaume huna hata aibu usoni? Mshikaji akasema aibu gani na wakati mimi nimekaribishwa tu? Gina akasema na eti umekaribishwa? Umekaribishwa na nani? Em, toka kabisa. Akaamua kufunga mlango. Donald akasukuma mlango. Gina akasema ni bora tu uondoke, hakuna naye kuhitaji hapa. Gina akafunga. Wakati anafunga akawa ameitwa, akashtuka, akakuta ni mama yake. Mama yake akamuuliza ni nani yuko nje? Gina akawa anasema hakuna mtu. Mama akasema hakuna mtu na wakati tunamsikia. Akasema em, toka hapo. Akamwambia Bella, em nenda kaangalie. Mama akamwambia Bella, fungua mlango. Basi Bella akamsukuma Gina akafungua mlango, akamkuta ni Donald, akamkaribisha. Donald akamwambia ehe, umeona eh? Bella akawa anamtambulisha Donald, anasema Donald, huyu hapa ni mama yangu. Akamwambia mama, huyu hapa anaitwa Donald, ndio wanafahamiana na Gina. Gina akabaki hapa tu kwa aibu. Je, kuna story gani imejificha ndani ya huu mzigo? Usikose sehemu ya pili ya mzigo huu safi. Kama umeupenda, tafadhali subscribe, like na comment ili uweze kupata kipande kinachofuata. Lakini kama hamjaupenda, mnaweza kutuandikia na hapo tutakuwa tumegonga besela mzigo wetu usafi. Lakini kama mtakuwa umeupenda, basi hapo tutaweza kuendelea, tutakuletea kilicho bora na kuhakikisha kuwa mzigo unakujia mapema sana iwezekanavyo. Lakini pia kama unahitaji kutangaza biashara na Simulizi Forum TV, tuandikie maoni yako hapo chini, lakini pia unaweza ukatucheki kupitia email iliyoko kwenye description. Kwa wale ambao hawajui masuala ya email, basi pia unaweza ukatuandikia WhatsApp kupitia namba zetu hizo. Usisahau, tuko hapa kuhakikisha kuwa unapata kile kilicho bora.